Tumewasha.
Tuko na exclusive interview na Mama Kanumba. Mama, heshima.
Maraba.
Kwema za masiku.
Kwema kabisa. Nzuri tu.
Sawa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamealikwa leo hapa kuja kuangalia movie ya Gabo ambayo inaitwa Sumu. Kwanza umejisikiaje kupata mwaliko kuja siku ya leo hapa?
Kwanza mi napenda kuwashukuru hao waandaaji wa filamu ya Sumu. Ni jinsi wanavyomuenzi marehemu Steven Kanumba. Nafikiri hata pale umeona picha yake. Kwangu mimi imekuwa faraja kwamba kumbe Kanumba bado yuko hai. Japo amekufa lakini yuko hai katika mioyo ya watu, sura za watu, fikra za watu.
Ulipofika tu ulivyoona picha yake pale iko pembeni ya marehemu Kanumba, nini kilikuja kichwani kwako?
Yaani kwanza nilishtuka. Mara nyingi huwa nashtuka naiona kama napigwa pa. Lakini baadaye mimi ni Mkristo nikamwomba Mungu anipe nguvu, anipe uvumilivu. Ila nilifurahi kuona mwanangu bado anakumbukwa.
Sawa, kama mama unajisikiaje na unazungumziaje swala la kuona wasanii wa Bongo Movie bado nao wanamkumbuka marehemu Kanumba?
I say, kama ninavyowaambia nimefarijika sana. Tena sana sana. Namshukuru Gabo na kampuni yake walioandaa hii movie, na movie ni nzuri. Katika tasnia ni mpya. Kiukweli ni nzuri, ni mpya. Pamoja na hayo nashukuru jinsi wanavyoendelea kumwenzi marehemu Steven Kanumba.
Sawa, umetoka muda si mrefu kuangalia movie, kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye movie ya leo?
Yaani jinsi walivyoiandaa, sijui ndo wanaita makeup nini, lakini yani ni mpya katika tasnia ya filamu. Yaani ni mpya kiukweli. Ni nzuri, inavutia, na jinsi yale matengenezo waliotengeneza unajiuliza wametumia njia gani, mbinu gani, yani inapendeza kwa kweli.
Unaitabiria nini sasa ikiingia sokoni rasmi?
I say, mimi naitabiria kufanya vizuri sana sana, na nawaomba watengeneze zingine na zingine. Alafu kitu kingine kilichonivutia zaidi, umeona pale star ilikuwa ni moja tu Gabo, lakini angalia jinsi hawa underground walivyofanya kazi nzuri. Hiyo imenifurahisha sana kwamba tusiwe tunategemea eti kwa vile fulani hivyo, kumbe kuna watu wana vipaji. Sasa umeona Gabo ndo alikuwa peke yake star, lakini angalia kazi ilivyofanywa vizuri. Asanteni sana.
Sawa. Gabo amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anafananishwa au analinganishwa ufanyaji kazi wake na marehemu Steven Kanumba. Wewe Mama Kanumba, hili unalizungumziaje?
I say Gabo anajitahidi kwa kweli. Nilichomwangalia na nilichogundua, anavaa uhusika, anajua kuvaa uhusika. Akicheza kama maskini anakuwa maskini, akicheza kama taila anakuwa taila, akicheza kama askari, yani uhusika anauvaa ipasavyo.
Sawa. Kama mama wa aliyekuwa msanii wa Bongo Movie na Gabo ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya movie pia, nataka nifahamu kitu chako leo, una nini cha kumweleza Gabo?
Mimi Gabo namwambia asikate tamaa. Unajua unavyofanya mambo mazuri kuna wengine watamkatisha tamaa, wengine watampa moyo, lakini asife moyo. Unajua unapopiga hatua ya maendeleo unapunguza marafiki, unaongeza maadui. Hilo namwambia. Kwa hiyo kama hilo litatokea, asife moyo, akaze buti, asonge mbele na Mungu atamsaidia.
Sawa. Wewe kama mama pia tutarajie labda kuona, kwa sababu kuna kipindi tusikia kwamba unaweza ukaingia kwenye movie, tutarajie kitu kama hicho tena tukikiona sasa hivi kwenye tasnia ya Bongo Movie?
Sio naweza, tayari nimeshacheza movie zaidi ya hata 10. Na movie moja hapo nafikiri ndio ile nilocheza na Lulu, Mapenzi ya Mungu, na ikachukua tunzo Nigeria. Kwa hiyo watarajie kucheza mengine na mengine.
Ni kweli unavyoona Gabo anashika kijiti cha marehemu Kanumba?
Ni kweli. Kweli anajitahidi. Ana uthubutu, anajaribu, anajituma, anaweza.
Sawa, nafasi ya mwisho ya kuelezea movie hii ya Sumu ambayo tumetoka kuiangalia mara ya mwisho.
Yaani hii filamu kama ninavyowaambia ni mpya kabisa katika tasnia ya filamu. Kwa kweli wamejitahidi sana. Na kama ninavyowaambia, umeona vipaji ambavyo havijulikani underground, lakini wamecheza vizuri mno. Kwa mfano kama yule aliocheza kama Gabo kacheza, na yule mwingine kacheza kama Sterling, yule kama sijui Mpemba Mpemba sijui nini na nini, amecheza vizuri na ni hajulikani, lakini embo wana alivyocheza vizuri. Kumbe kuna vipaji ambavyo viko chini. Sio lazima umchukue star.
Kumbe kuna watu ambao wako chini na wanajua kucheza vizuri sana. Kwa kweli ma underground wa kwenye hii movie wamecheza vizuri mno kuliko nataka kumchukua star.
Kumchukua star, umesema umesifia ma underground wanacheza vizuri mno kuliko kumchukua star. Je, kumchukua star kwenye movie ndo kuna tatizo ambalo sasa hivi linaonekana, mastar kwa mastar kucheza, bado tunaona kwamba soko la movie lina dorola. Je, wewe kama mama unaona ni vizuri kuwapa nafasi hawa hawa ambao hawajulikani ili movie ziendelee kuwa nzuri kama hivi ulivyosema?
Kwa mfano umeona movie ilivyoenda vizuri. Kuliko kusema lazima star fulani acheze star fulani fulani. Kwanza wana usumbufu. Kwa vile wao wameshatoka atakusumbua. Lakini hebu angalia hawa waliochukuliwa ma underground wameitendea haki movie. Kwa hiyo tuwape nguvu, tuwasupport, tuwatie moyo. Kazi itarudi kuwa vizuri pale pale. Asante.
Asante kwa muda.
Asante.
Tumewasha.